Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Mheshimiwa Ismail Rumatila amefanya ziara katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, ambapo ameipongeza kwa utoaji wa huduma bora za afya zinazoendelea kutolewa kwa wananchi wa mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Akieleza maboresho na mafanikio makubwa yaliyofikiwa na hospitali hii hadi hivi sasa, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru Dr. Alex Ernest hapa anabainisha baadhi ya hayo.
Hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Dawa muhimu essential medicine upatikanaji wake uko asilimia 98.7, na kwa zile tracer medicine 30 upatikanaji wake ni asilimia 100. Na kwa ujumla upatikanaji wa dawa katika hospitali kwa na takwimu tulizo nazo ni asilimia 99. Hospitali pia imefanya maboresho ya huduma za wagonjwa mahututi ICU. Tulifanya ukarabati kwa kutumia fedha ambazo tulipewa na serikali. Survival rate imeongezeka kwa kweli mheshimiwa, tulikuwa tunarifaa wagonjwa wengi mno na wengi walikuwa wanafariki. Mortality ilikuwa inakaribia asilimia 50, lakini kwa sasa iko chini ya asilimia 20. Tumekuwa tukipata testimonial nyingi sana ambazo zimekuwa zikishukuru uwepo wa ICU. Kwa tunashukuru Wizara ya Afya kwa hilo. Maabara yetu imepata ithibati ya kimataifa accreditation toka mwaka 2019 kwa scope 21, na inaifanya maabara yetu kuwa ni kati ya maabara bora katika maabara za hospitali za rufaa za mikoa, na majibu yetu yamekuwa ni majibu ambayo yanategemewa. Kwa sasa hivi wagonjwa wengi sana wanakuja kupata vipimo kwetu na kuvipeleka sehemu nyingine pale inapolazimika kwa sababu ya ubora na usahihi wa majibu yanayotolewa katika maabara yetu. Mpaka sasa hivi kiwango cha ulizio wa wananchi kwa huduma ambazo tunazitoa ni zaidi ya asilimia 80, na haya ni mafanikio makubwa kwa sababu sehemu kubwa ya watu tunaowapa huduma wanaridhika na huduma zetu.
99.
Lakini tuna jumla ya madaktari bingwa 27 katika vitengo mbalimbali na tunatoa huduma mbalimbali. Tuna madaktari bingwa kwenye upande wa mama na uzazi, lakini upasuaji wa mifupa, upasuaji wa kawaida, upasuaji wa koo, pua na sikio, watoto, magonjwa ndani, njia ya mkojo, magonjwa ya dharura, macho, patholojia. Tuna wabobezi katika masuala ya figo ya nephrologist wawili, tuna wataalamu wa mionzi specialist na tuna mtaalamu wa magonjwa ya kansa. Mheshimiwa mgeni rasmi, maendeleo unayoyaona hapa yamechagizwa kwa kiwango kikubwa sana na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kutokana na maboresho haya makubwa yanayoambatana na mafanikio makubwa katika hospitali hii, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Mheshimiwa Ismail Rumatila anaipongeza hospitali hii kwa kuwa mfano bora wa kuigwa ndani na nje ya nchi.
Kama mnavyofahamu, sekta ya afya ni muhimu sana kwa ustawi wa jamii, na nyinyi hapa ni nguzo kubwa katika kuhakikisha kuwa wananchi wa Arusha na Tanzania wanapata huduma bora za afya. Na hiyo ndio sera ya wizara sasa hivi, huduma bora za afya. Na nyie kama Mount Meru mmesha onyesha mfano, sio kwamba tunataka muwe mfano, tayari mmeshakuwa nini mfano. Na kwa taarifa nilizonazo, kuna nchi zinataka kuja kujifunza hapa. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa hiyo jitihada zenu zisiishie hapa, muendelee kama alivyosema Dr. Saitoti kwamba tatizo au shida sio kufika pale juu, lakini shida ni ku maintain. Kwa hiyo mjitahidi maintain hiyo hali mlionayo na muendelee kuwa wabunifu. Muendelee kubuni na kufikiria zaidi, kwa sababu eneo hili ni dogo. Umeona, lakini huduma ambazo mnataka kuongeza ni nyingi. Kwa hiyo lazima mfikirie zaidi kama mtaweza kumudu katika miaka ijayo. Ongezeni bidii na tuendelee kuiheshimisha serikali.
Nao viongozi walioambatana na naibu katibu mkuu Wizara ya Afya wamewapongeza watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru kwa utendaji bora unaoiheshimisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Afya kwa ujumla.
Katika ngazi ya wizara tunamshukuru Mungu kwamba hatupati tena malalamiko msururu wa kwenye social media mpaka majukwaa mengine ambayo is hard to say here, kwamba watu wanaanza kushtakiana huduma mbovu na mambo mengine. Kwa kweli Mount Meru mmeiheshimisha serikali, mmeiheshimisha Wizara ya Afya.
Tunajivunia na Mount Meru yetu, tunaiona ambavyo inaendelea kukua kila siku, tunajivunia inavyoendelea kushamiri katika utoaji wa huduma zilizotukuka, na watu wengi wamekuwa wakija kujifunza Mount Meru. Tunatamani Mount Meru iwe hospitali darasa, hospitali zingine zije zijifunze hapa.
Yanayoonekana leo kwa miaka ile hayakuwepo. Kama yalikuwepo labda 30%. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni namna gani hospitali hii imeweza kujiendeleza kwa pande zote, kuanzia za watumishi kwa maana ya kada mbalimbali, lakini kuanzia ongezeko la madaktari bingwa, lakini pia kuendelea na miundombinu, majengo pamoja na vifaa. Naomba tumpongeze huyu daktari wetu Dr. Alex Ernest kwa juhudi zake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na viongozi wizara, mimi nafikiri nipokee maelekezo yote ambayo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ameyatoa, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba tuko pazuri, lakini sustainability ni kitu cha pekee. Kwa hiyo tunatakiwa tujiulize kwenye changamoto zile ambazo zinatuelekea sisi, tuchukue nafasi hii basi kuziweza kuziondoa kwa kufanya maboresho mbalimbali ndani ya hospitali.